Na Yesu akasema. Amen. Na Yesu akasema. Akasema nini? Vile alivyosema. Jesus said. Said what? Na Yesu akasema. Tufike katika Mathayo 6 mstari wa 33. Tukaanzie hapo. Na Yesu akasema. Mefika hapo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake, okay, na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Okay? Nani akasema? Tufanye nini? Tutafute ufalme wa Mungu kwanza, alafu tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki zake zote, alafu baadaye tunazidishiwa nini? Yale mengine ama mengineyo. Hayo mengine ni gani ambayo Yesu alisema tuyatafute? Ni gani ambayo tutazidishiwa? Tutazidishiwa mahitaji yakiwa mengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mistari miwili mitatu hapo juu, Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia, jameni, watu wa mataifa wanatafuta nini? Watakula nini? Watakunywa nini? Amen. Wavae nini? Waishi wapi? Kila mtu anatafuta hayo. Akasema watu wa mataifa, watu ambao hawajaokoka, hayo wanayatafuta. Okay? Lakini kwako wewe na mimi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, akasema tutafute kwanza ufalme wake na haki zake zote, alafu hayo mengine hayo ya kula na kunywa na kulala vizuri tutazidishiwa, tutapewa kama bonus. Amen. Juzi kauliza hili swali hapa, katika huo ufalme umeushika eka ngapi? Memsa, kwa ufalme wa Mungu umeushika eka ngapi? Amen. Mama Deno, umekamata kilomita ngapi kwa ufalme wa Mungu? Maana sema utafute ukamate, aliagiza. Haleluya. Ngoja kidogo. Haki zake zote leo unaweza ukampatia ngapi? Si Yesu aliagiza? Na Yesu akasema, na amekaa na fomu ya returns ya KRA ya juu mbinguni. Kila mtu alete hesabu. Nilitumana utafute ufalme. Umekamata eka ngapi? Kilomita ngapi umeshika? Na hizo haki ambazo Yesu alizungumza tuzitafute. Uko na ngapi kwako nyumbani? Tuweza peana hiyo hesabu? Bwana Yesu asifiwe. Tuweza peana hiyo hesabu wapendwa? Tuanzie wapi? Tutafute ufalme. Eh?
Kama kuja kanisani ndio ufalme, hata wezi wanaenda kanisani, hata wachawi watafika kanisani, hata ambao wanajiita madevil worshippers wote anaweza fika kanisani. Yesu ameagiza mimi na wewe tutafute huo ufalme. Romans 14 verse 17 inasemaje? Warumi 14 mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu si kwa kula wala kunywa, okay, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Okay. Sasa kama ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali anasema nini? Katika haki, amani na furaha katika nani? Roho Mtakatifu. Niko na kibarua, sina kibarua mimi? Si tutembelee maombi yetu jameni. Percentage inasemaje? Kilo zimelalia wapi? Amen. Kula, kunywa, kuvaa, ama zinalalia wapi? Ninaomba Mungu nifungulie njia, unifungulie mlango, Baba unibariki, nikanenepe mimi. Okay. Nitembeze V8. Nataka niwe na ng'ombe wale wazuri hapa Coast. Naomba Mungu nibariki na nyumba nzuri, 5 bedroom house. Hata paka nimwekee room yake because ni peti mzuri sana, panya hawaingii kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tembelea maombi yako, alafu analyze kuanzia mstari wa kwanza, bullet za maombi kuanzia the first prayer item mpaka ya mwisho. What is the content? Kama Yesu anasema ya kwamba ufalme wa Mungu si kwa kula na kunywa, nami namuomba Mungu, nafunga na kuomba nipate vya kukula na kunywa. Si nimepotea church? Haleluya. Najua unajiwazia mambo mengi saa hizi. Nimekuwa nikiomba hivyo kwa nini? Na niombe namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Jibu hilo swali vizuri. Maombi yangu yamejaa kilo ngapi za kula na kunywa? Alafu anasema ya kwamba ni katika furaha, katika Roho Mtakatifu. Meaning ya kwamba kama nini ufurahikia ufalme wa Mungu, nini mkamate Roho Mtakatifu. Bila kumshika Roho Mtakatifu, hiyo haki, amani na furaha nitaipataje? Kuna mtu wa kukamatwa vizuri, kuna mtu wa kushikwa vizuri, anaitwa Roho Mtakatifu. Na ndiposa Yesu akasema hivi, Roho wa Mungu anakaa katikati yenu na atakaa ndani yenu. Good. Dunia haimjui na hawawezi wakampokea, lakini ninyi mnamjua, maana yuakaa kwenu. Amen. Kwa hivyo kila mtu hapa anamjua Roho Mtakatifu. Haleluya. Kumjua Kumwelewa, kumfahamu na kutembea pamoja na yeye, ili ufalme wa Mungu uthibitike katika maisha yetu. Haya, tuende katika sababu ya kwanza. Kwa nini Yesu alikuwa anasema tuutafute ufalme wa Mungu? Why? Tuutafute kwa sababu gani? Number one, sisi ni wafalme. Hakuna mtu anaweza tafuta ufalme pasipokuwa na malengo na sababu. Kwa nini ukatafute territory ambayo wewe huwezi tawala? Kwa hivyo kuna territory, kuna maeneo, kuna utawala wahitajika kuwa implemented ama kuthibitishwa. Kwa hivyo Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme, maana huo ufalme umebeba all the resources. Chochote unachokihitaji kiko katika utawala wa ufalme wa mbingu. Tafuta huo, haya mengine ni surwa iko on top, yaja automatic bila stress. Now, Kutoka 19 mstari wa 6. Kutoka 19 mstari wa 6, andika hizo vifungu hapo. Ufunuo 1 mstari wa 6, Ufunuo 5 mstari wa 10, First Peter mlango wa 2 mstari wa 9. Kutoka 19 mstari wa 6, Ufunuo 1 mstari wa 6 na Ufunuo 5 mstari wa 10, na barua hiyo ya Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Mungu akanena na Musa akamwambia, nitawafanya kuwa kizazi cha wafalme na makuhani. Mungu anaongea na Musa wakiwa juu ya mlima, wanapiga stori zao, mazungumzo waliokuwa nayo ya kwamba Mungu yuko na mpango wa kuunda kizazi kipya tofauti na vile vilivyokuwako cha wafalme na makuhani. Huo ni mpango wa Mungu. Tumefika hapo. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu akiongea na Musa, akiongelesha kina nani? Wana wa Israeli. Sasa mimi si Mwisraeli, mimi ni Mkilifi, Mjikenda hapa. Amen. Inakuwa koje leo wewe uhusike? Ufunuo 1:6 nasemaje? Aliyozungumza Mungu kwa Musa wakiongea maneno hayo, mtakuwa kizazi ama mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Amerudi akasemaje? Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Sasa katika Agano Jipya Mungu anakamilisha kuweka muhuri juu ya kizazi cha kiufalme. Anasema wana wa ufalme, wewe na mimi. Amen. Ndiposa anarudi katika Wagalatia ngapi? 3:24, 25, 27, 28 pale. Sasa hakuna tena kina nani? Utofauti wa mume, mke, Myahudi, Mgiriki, wote wamekuwa kitu kimoja katika Kristo Yesu, na tumekuwa warithi pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Wewe na mimi na mwingine tukajumuishwa katika ahadi hiyo ya kufanywa uzao wa kiufalme wa kimakuhani, wewe na mimi. Kwa hivyo mfalme akizaliwa, hakuna mfalme asiyekuwa na jurisdiction ama eneo la kutawala. Ni lazima mfalme atawale. Huwezi kuitwa mfalme ambaye hatawali, hapana.
Hata huwa wanasema huko manyumbani ya kwamba nyumbani paka akiwa ndio mfalme anatawala. Ni ukweli? Is it true? Ya kwamba paka ndio anatawala nyumbani. Kwa hivyo paka akiondoka, lazima hiyo nafasi ishughulikiwe. Nani who is available? Panya. Kwa hivyo paka akiondoka, panya hutawala. So utawala lazima uwe affected. Hakuna siku kuna gap katika utawala. Amen. Ndio tuone ya kwamba principal akiondoka, hakuna assistant principal, ni deputy principal. Anafanya, ana deputize. Hallelujah. Anavaa majukumu ya nani? Ya yule principal, na anafanya kazi ya huyo principal. Ndio akasema hakuna vice president, ataitwa deputy president. Yani anavaa full mandate ya yeye aliyekuwa hapo. Ameenda safari, lakini mimi ndio nakohoa hapa sasa. Ana implement exactly kama yeye. Amen. Na Yesu akasema ya kwamba sasa nami naenda kwa Baba. Haya sena, vaa hiyo kofia, nimeondoka. Halo. Na akasema ndiposa duniani kuwe na effectiveness ya utawala wa Mungu, ya ufalme wa Mungu. Akasema nitawafanya watu wawe wafalme makuhani, watawale vizuri. Amen. Kwa hivyo ukiitwa mfalme kuna baraka, eh? Mambo mazuri, eh? Amen. Hallelujah. First Peter chapter 2 hiyo verse 9, because Ufunuo 5:10 ni the same. Nasema na tumeshafanywa makuhani wa ufalme wa Mungu Baba. Hiyo katika Ufunuo 5 mstari wa 10. Lakini katika First Peter chapter 2 inasemaje? Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Yaani mimi I don't belong to myself. Mimi si wa mimi, wewe si wa wewe. Kwa hivyo kuanzia utosi mpaka wayo wa miguu, wewe si wa wewe, mimi si wa mimi. Kuna mwenyewe aliye ndio kusema. Alipoaga pale msalabana, akazikwa, akafufuka, akakupata wewe na mimi. Therefore tumekuwa authorized kutoka kwa mbingu, twatawala on his behalf. Kama mtawala alionekana na macho amefanya duse kidogo, then wewe you are in full mandate ya ufalme uonekane, udhihirika kupitia kwako na kwangu. Amen. Wacha kuonyesha kitu kimoja hapo. Katika Mathayo, story ya Herode. Aliposikia kwamba kuna mfalme amezaliwa, alireact namna gani? Alifurahi, alipenda, alisema, ha? Kuna mfalme amezaliwa wapi kama si nyumbani kwangu? Wapi? Akasema fanyeni hivi, enendeni mkajue mahali amezaliwa, na mimi nitabeba zawadi zangu niende nimsujudie, nimbariki huyo mfalme. Alikuwa ana smile, anacheka, lakini ndani ya moyo, ndani ya moyo alitaka fanya nini? Amalizane naye. Na wale jamaa walipokosa kurudi kwake, akafanyaje? Akasema kwa sababu sijui hata nyumba, fanya hivi, enda huo mtaa wote, vitoto vyote viko na birthday ya miaka 2 na kurudi chini. Sitaki kusikia katoto ka kiume kaifanya maliza wote. Si kuna kazi hapo? Halo. Kwa hivyo kama Mungu amesema, athibitisha, wewe na mimi ni wafalme, unadhani Ibilisi atacheka na wewe? Akuchekee? Hapana, atacheka na wewe. Reason? Anakuja na smile, anakubefriend, lakini anataka kuhakikisha huyo mfalme unayemtaja in your life dead and finished. Hakuna kuinuka hapo.
Hakuna. Kwa pamoja hapo. Wewe ni mfalme, mimi ni mfalme, na Yesu akaagiza tafuteni ufalme wa Mungu. Niko na jukumu la kuhakikisha huo ufalme nimeukamata. Naye anasema nitaona kama utaukamata huo ufalme. Anakuja kama best rafiki mzuri, anakubembeleza bembeleza, utaomba kesho, utaomba kesho, utaomba kanisani, baada ya kanisa ndio utaomba. Kila mahali utakuwa na sababu za kutokufanya maombi. Anaitwa Herode. Wangapi wamekutana na huyo Herode? Ushamuona? Wengine hawajakutana naye. Mmebarikiwa. Ama mlitoroshwa Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Herode hataki kusikia maombi. Hataki. Maana maombi ni ukuhani, uzao wa ukuhani, eh? Inasababisha ufalme udhihirike live live. Na anasema huyu mtu akiomba ataharibu kazi zangu. Sasa huyu zima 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 haraka, zima huo moto, zima. Wakati wapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sababu ya nyumba hii. So, na wamekuja kwa ofisi, very busy. Mpaka na unakubali mfalme wako ndani yako anala. Ufalme utasimama, utaonekana. Maana umeitwa mfalme ukakosa kuwa macho. Kama ukiitwa ni mfalme, kumbuka falme na falme zapigana, na mahali kuna mapigano kuna majeruhi, kuna kuchukuliwa mateka. Je, ushakuwa mateka wa sababu ya kutofanya sababu zote kwa ufalme wa Mungu? Amen. Leo kuna ibada jioni, niko na sababu ya kutofika na watch World Cup. Amen. Ibada inaendelea. Ni chopa ya nani hiyo? Ni Ruto. Ngoja kidogo, najua kuna kabahasha. Kula na kunywa. Afadhali ibada ifanye nini? Ikae. Maombi afadhali ifanye nini? Yakae. Anaitwa Herode. Very smart. Hapigi Wakristo makofi, anawabembeleza. They should never pray. Angalia programu yako ya maombi. Are you effective in your prayers? Umesimama vizuri katika maombi yako? Kama kuna kasoro, tafuta huyo panya amepitia wapi, shughulikia yeye. Amen. Kwa sababu ataiba hiyo nafasi yako, atahakikisha nothing ya ufalme inasimama. Very smart. Kazi ni kukupuliza tu. Nitakuwa nikiomba kila siku saa 4 mpaka saa 5 ndani ya nyumba. Watch it. Enda uongee alafu uniambie kama utaomba. Herode atakufikia. Na hiyo time utalala. Amen. Na unakubali kweli? Nimezima alarm mpaka nikaachana mambo ya kuweka alarm kitambo sana. Nitaomba saa 9 naweka alarm na naweka ili kuna makelele vizuri, naweka karibu na pillow hapo. We. Oh. One hour. Sio usingizi ni mtamu. Saa 9 ni mtamu. Acha niongeze 30 minutes. Cha, cha. Ikilia, sijamaliza kidogo. Shida si alarm. Shida ni aliyejua utaomba amekuja, yuko hapo. Very busy. Na unasema, lakini hata si saa, okay, saa 12 nitarauka, nitaomba seriously. Ukiamka Sababu ni asante na kushukuru kwa sababu ya siku ya leo, uko kazini Bwana, kwenye biashara yangu. Yani huna time na Mungu. Asema wanapigana dole, tumeweza. Hakuna mfalme kusimama. Hiyo ni kazi ya Herode. Jua Herode wako yuko position gani, finya yeye, zuia, zima. You are a king. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alinisinya huyo Herode, kasema sasa nitamshughulikia. Siulize wanafunzi vile wanafanya. Anataka kusoma, usingizi mambana, kesho kuna exam. Akikaa maana amekuwa na mastori kwa WhatsApp, ma TikTok mpaka sasa, na exam ni kesho. Huwa anafanya nini? Anachukua maji kwa besen na kutundika miguu ndani na socks, ili ile ubaridi imsababishe asisinzie. Let me tell you, I was a victim. Nilifanyanga hiyo story vizuri. Miguu kwa besen hivi, alafu unaanza kuwa kama Mr. Bean, unatafuta vijiti utundike huko ili baki, hata utasoma usingizi utakuja. Herode hataki kusikia kuna mfalme amezaliwa hapa, kwa sababu First John chapter 3 verse 8 ita take place. Yesu alidhihirishwa afanye nini? Aharibu kazi za shetani, alafu akasema kazi nimekupea, endeleza, nimeenda kuandaa makao. Sasa wewe ukianza kuomba, kazi ya ibilisi haifanyiki, maana ni mfalme uliye hai. You make everything of the devil crumble down. Kwa nini akuruhusu uombe vitu vyake viharibike akikuona na macho? Bwana Yesu asifiwe. And that is why tumepatiwa nani? The Holy Spirit. Tukikamatana na yeye, hakuna mahali tutapatikana na huyo Herode. Akiinuka tushamuona. Amen. Sema Roho Mtakatifu, niko pamoja na wewe. Nataka niombe kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Roho Mtakatifu niamshe, niwezeshe katika jina la Yesu. Angels take charge. Uko mahali pale una relax. Kuna umbu hapa ama nini? Sasa nimeweka net. Labda ni saa ngapi? Saa 9 na saa 6 na robo. Ulikuwa ni niombe. But assume nimeamsha. Unashuka pale so, hallelujah, asante Yesu. Wapiga magoti unaitana. Anga iko swari. Lakini umejua bila Roho Mtakatifu it can't work. Ufalme ni katika uwezo na neema ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Kwa Yesu anataka tutafute ufalme kwa sababu, hallelujah, sisi ni wafalme, mimi na wewe. Amen. And it must be effective. Hakuna kuruka. Siniangalie haki moja hapa. Kuna haki hapa ambayo nataka niangalie. Mamlaka. Mfalme yuko na mamlaka ambayo iko very special. Authority. Hakuna mtu aitwaye mfalme asiyekuwa na mamlaka. And that's why ukiangalia mapresident wote wamechukua mfano ya ufalme. Yuko na sword. Akiapa anapewa. Ukikaa vibaya si anakufyeka. Ndio katika Mithali inasema ya kwamba ukila na mfalme kwa meza yake, chunga shingo yako, cause upanga uko wapi? Hapa. That means kama nakula na wewe na wewe ni mfalme, itabidi nichunge shingo yangu, weza nifyeka dakika yote. So ni mfalme anasema ukila na mfalme chunga shingo yako. Wewe ni mfalme, ukinipatia kikombe cha chai tachunga shingo yako. Unless you are not a king. Amen. Naomba tuelewane kidogo. Naongea na wafalme hapa. Naongea na wafalme hapa. Sasa kama ni mfalme, upanga wako uko wapi?
Panga wako uko wapi? Maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, asiyekuwa na panga akafanya nini? Akachukue. Na kama huna, uza hata kama ni plot, nunua panga. Why? You are a king. Kuna mchezo hapo mbele mahali ambao tununue panga? Hakuna mchezo hapo mbele. Hakuna. Hallelujah. Memsa. Hakuna mchezo pale. Hiyo panga inolewe. Na itakata tomato? Hapana, iko na kazi yake nzuri. We ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Isaiah 54. Kwanza mstari wa 14 mpaka 17. Isaiah 54. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Okay? Hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Okay. 15. Tazama, hakika ikiwa utashambuliwa, hakika, tazama, for sure. Sio ni mfalme, na ufalme mwingine si utakuja. Kwa hivyo kwa hakika yake kushambuliwa, utashambuliwa, tutashambuliwa, si wewe peke yako, sote. Tazama, hakika ikiwa utashambuliwa, tutashambuliwa na yeyote, haitakuwa kwa shauri langu, asema Bwana. Kwa hivyo Mungu hahusiki na mashambulizi yanayokuja kwako na kwangu, amejitoa hapo. Tuko pamoja eh? Yeyote atakaye kushambulia ataanguka kwa ajili yako. Kweli utakuwa umefanya nini cha msingi ili adui yako mshambulizi aanguke chini? Wewe, mimi, utakuwa umefanya nini? Kile kitu utakifanya so special mpaka uangushe adui, honestly speaking, ni kitu gani? Yaani anakuja tu, huyo ni adui yangu, chini. Sema yes, ameanguka adui yangu. Umefanyaje wewe? Nitakuwa nimefanya nini? Si ni adui ameamua kuja kwako, alafu asubuhi, wacha nikuulize hivi, ukiamka asubuhi kesho in the morning upate jamaa ameanguka hapo nje ya mlango ya nyumba ya kwako, amevaa nini vile tunguo ka red, ka black na kwa white, na yuko na mahirizi, alafu sikio moja liko kama la paka, na ameanguka hapo nje ya mlango wa kwako. How will you react? Bwana Yesu asifiwe. Utamfanyaje? Ameanguka hapo nje. Will you be happy? Sema adui zangu wameanza kuanguka one by one. Utasema hivyo? Oh Jesus. Upige mlango, urudi ndani, sema, Baba, katika jina la Yesu. Halo, huku kuna kisanga, kuja nimuone. Utafanya nini? Ameanguka kwa mlango. First notion ni amejilaza, amekuja akawekwa, ameuawa, akaletwa hapa. Pili, huyu ni ule mtu ambaye amekuwa anapiga mabati na anakimbia juu ya mabati usiku wote, ndio huyu hapa. Tafuta vile ambavyo utafanya. Akasemaje 16? Tazama, nimemuumba muunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Wapendwa, sisi ni wafalme. Kumbe kuna mfalme mwingine anaunda silaha kwa sababu ya kwako wewe na kwangu. Sio ni mfalme? Tumekubali ni mfalme. Kuna mfalme anaunda silaha special to deal with you.
Na yuko tayari. Halo? Alafu Mungu anasema, tazama nimemuumba muhunzi, nimemuumba mimi huyo adui wa kufanya hiyo kazi. Njoo hapa kwa maombi. Bwana nikamatie huyo adui. Sema nimkamate wa kazi gani? Nimpatie kazi ya kuharibu. Mungu hawezi mkamata. Alafu sema akatoa silaha kwa kazi yake. Special. Kwa hivyo silaha zaundwa, haziundiwi nguruwe, anaundia mwanadamu, anaundia mfalme, wewe na mimi. Anataka ufalme wake autawale, si wewe. Angalia 17. Nami nimemuumba mharibu ili afanye nini? Aharibu. Hii biashara yangu siku hizi imeharibika, hii ganzi siku hizi imeharibika. Unatangaza the presence, hiyo jamaa ameeffect kazi yake, na wewe ulikuwa uko wapi? Watoto wa fulani wameharibika, wewe ulikuwa wapi? 17. Kila silaha itakayotengenezwa juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana. Kumbe kuna urithi. Anasema na hii ndiyo haki inayotoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiza hivi. Verse 14 amesema utathibitika kwa haki. Neno hilo kuthibitika inamaanisha nahusika mimi. Kama ni ninawiri, ni mimi nihusike. Kuna mambo niyafanye mimi. Mungu anasema nimekupea urithi. Huo urithi ni nini? Si ploti. Huo urithi amesemaje hapo? Urithi ambao umetoka kwa Mungu kwa kwako na kwangu unasemaje? Ha? Hebu anzia verse 17 vizuri. Nataka tuipate sote kwa pamoja. Huu urithi ni urithi gani? Kila silaha itakayotengenezwa juu yako haitafanikiwa. So kwa sababu gani? Na kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu kuwa mkosa. Na huu ndio urithi unaotoka kwangu. Urithi ni nini? Huo urithi unaozungumziwa hapo ni urithi gani? Ni ploti? Ni bank account? Ni urithi unakaaje? Naongea na wafalme. Huo urithi ni upi? Yeah? Kuwa mshindi. Ha? Ulinzi. Hakuna silaha ambayo, maana huu ndio urithi wangu. Naona vile ambavyo huwa hatuangalii maandiko. Hatuangalii maandiko kabisa. Tunayasoma tukisikiza mahubiri. Na hiyo ndio makosa ya kila mtu. Nikiwa nasoma maandiko nasikiza mahubiri ya pastor fulani, nasoma yeye hapa. Angalia mstari vizuri anasemaje? Na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu juu yako utauhukumu kuwa mkosa. Hii part ya utauhukumu nani amepewa? Huo ndio urithi umepewa wewe, nimepewa mimi. Halo, imewekwa wapi? Hapa. Kama ni adui aanguke, ni mimi niutumie urithi wangu kama mfalme. Panga niko nao. Naomba tupaelewe hapa. Tunamlaumu Mungu. Mpaka mhubiri mwingine akasema, I was mad against God. Excuse me, you cannot be mad against God. You can be mad against yourself. Maana Mungu amepeana, nimekupatia nini?
Urithi, shika. Huu ni urithi nimekupea. Wa kufanyaje? The capability ya kufuta na kuhukumu mahukumu yote from all the four corners of the world. Ya hukumu wewe. Wafalme kazi number 1 wanaifanya ni kutoa mahukumu. Ndio maana yuko na upanga. Yesu akasemaje? Tumekuwa wafalme. We are chosen generation, kizazi kiteule. Na mfalme yuko na upanga, maana amebeba hukumu. Ndiposa unaambiwa kila na mfalme chunga shingo yako, anaweza akakufyeka any minute. Bwana Yesu asifiwe. That means ukila na zimwi, wacha lishibe vizuri, chinja, malizana nalo. Amen. Uwezo wa kuhukumu, kila aina ya hukumu inatokana na mimi. Huyu amesemaje? Nitaona kama biashara yake itaendelea. Basi wamesema biashara yangu hapa haitaendelea. Wamesema, mmoja kaniambia hivi juzi. Unajua pale nilipo sitapataja, sorry, si ikaleta shida kidogo, maana najua itaenda kwa media hii. Akasema mahali tulipo ni kwa hawa na hawa, na wamesema ya kwamba huwezi fanya biashara mpaka uwe na mdawa. Na biashara zote wenzake wanauza wote asubuhi mpaka jioni, yuapika chakula yuabaki nacho mpaka jioni. Mahali fulani uko maeneo ya Mombasani, mahali fulani, maeneo fulani, Mombasa ni kubwa, hauwezi songa kama hautaenda tengenezewa. Pole, you will pack your things, urudi kwenu. Ni hukumu ama si hukumu? Wewe kama mfalme uko na mandate ya kufuta hiyo hukumu na uandike ya kwako. Ecclesiastes chapter 8 verse 4. Neno la mfalme ni nguvu. Hakuna mfalme asiyekuwa na neno la nguvu. Never. Mfalme yuko na neno la nguvu, na wewe umesema ni mfalme, uko na neno la nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfalme, mimi ni mfalme, tuko na neno la nguvu. Je, neno lako lafanya kazi? Je, neno langu lafanya kazi? Can it cause a positive result? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafuteni ufalme na haki zake zote. Haki ya kwanza, authority. Ndiposa mtu akiambiwa kwamba utakuwa president leo umepita, anachangamkia, anajitayarisha kwa siku ya kuapishwa, maana anajua hawezi fanya mpaka aapishwe. Are you getting that? Kwa nini? Anatafuta haki ya kufanya kazi. Akishaapishwa, good, sasa mtajua mimi ndio president. Before then anasema sifiki hata halali, anangoja ile siku sema mimi kwanza na hapa ya kwamba amen, wewe ni mfalme. Is your word in operation? Is your word in operation? Katika mazingira yako, nyumbani, shambani. Je, kunde zako kule shambani zinajua neno lako? Bwana Yesu asifiwe. Wale kuku wanajua neno lako? Do they know? Amen. Ama wanajua neno la jirani aliyekuja akasema hawa kuku wa Asena wasitage mayai hapa, wakitaga mayai yatokimbiza yote, hakuna kuangulua vifaranga hapa. Sasa wafuga kuku lakini hawatoi vifaranga. Mayai ukiangalia hivi hayaliki kila wakati, mara ameharibika, ameharibika, no chicks. Kwa hivyo kuku amesikia neno la nguvu la jirani, na wewe uko nalo hujawaambia. Then are you a king? Silomule mfano yule mheshimiwa yuko na ng'ombe Friesian, lakini mpatia nusu kikombe cha maziwa, lakini si ni mheshimiwa? Amen. Baba, sasa ni nini? Akasema ndo hivyo. Sema haiwezi kuwa hivyo.
Tukamwambia tunaacha neno hapa la ufalme. 2 weeks yarudi 20 liters per day. Hata si kitambo, huu mwezi wa 5. Somebody called me, "Pastor, niko na kuku broilers. Wamefika wiki 4, nataka kuwauza, wanashiriki wanakuwa kama wa 2 weeks. Si mbali sana." Nikawa nini bro? Sema, "Ah, bwana pastor nisaidie. Yaani nataka kuuza, niko nao 200. Badala wajaze vizuri, 4 weeks unaweza ukauza hata 4 weeks. Wanashiriki back mpaka wa wiki ngapi? Pastor nifanyeje? Sema sasa wewe uko hapo. Nafanya hivi. Hilo banda liko mbali. Ngoja ndio hili mbio mpaka ndani ya banda. Ehe, umeingia ndani, sawa, shika huo mlango. Kwa jina la Yesu Kristo, enyi kuku, back to your size in Jesus name. Tukutane kesho kutwa. Nampigia simu, "Oh, nimewauza wote." Ngo umefanyika nini? Ndio nauliza hivi, kuku wako wanasikia neno la nani? Mbuzi zako zasikiza neno la nani? Wewe ni mfalme, neno lako halisikizwi. Hebu hesabu tuangalie vizuri. Maana mahali neno la mfalme lilipo liko na nguvu. Kumetendeka nini hili neno lisifanye kazi? Kama ng'ombe lisikia neno la Yesu likaachilia maziwa, maana jirani alisema amenunua ng'ombe ya Friesian, kwa hivyo akunywa maziwa peke yake, nitaona kama itatoa maziwa. Tukasema itatoa maziwa katika jina la Yesu, na yakatoka. Hatukuomba 10 hours, we gave a command. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza hivi, neno lako lasikizwa na vitu vya kwako? Hapana, haijaeleweka, haieleweki. Kivipi? Wafilipi 2:9 nasemaje? Hata imekuwa bendera hiyo. Ha? Na akamkirimia jina lililo kubwa zaidi ya majina yote, ili kwa jina la Yesu Kristo vitu vyote katika ulimwengu wa kiroho vinasema yes sir. Okay? Na vitu vyote vilivyoko hapa duniani, physical things, they respond. Alafu vya kuzimu vinasema yes sir. Kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye kusema nani? Mfalme kuhani ambaye ni wewe na mimi. And that's why wafalme wa giza wanakuja kwako nyumbani, wanaongelesha kuku wako asitage mayai na wanakubali, maana wewe hujawaambia, hujaiwaambia watage mayai. Unangoja nature kupatia mayai. Excuse me, nature haikupei mayai. Romans 1:17 nasemaje? Na mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Umenena kwa hilo neno kwamba nimewaweka enyi kuku hapa, najua kuna jirani atakuja kuongea. Nyinyi nimeweka hapa kwa jina la Yesu. Mwataga mayai 20 20 hapa, nataka vifaranga vikue, nataka kuku kuuza hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mmesikia? Na ukumbuke imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Utaongea mara moja. Lakini shida yetu nini? Si niliomba na ngoja Mungu atende. And that is why tumeundia Mungu aina fulani ya maombi inayosema namna gani? Tunaomba, Baba ninakushukuru. Ngoja kwa mfano nione ndugu yangu hapa. Mimi nasikia hali mbaya, njoo niombee. Baba, katika jina la Yesu, kwa mapigo yako tumepona. Bwana, nyosha mkono wako ukamponye Bwana, maana kutenda kutimiza ni ahadi yako. In Jesus name, amen. Anasema nimeombewa. True or false? Na Luka 10:19 anasemaje? Mkawaponye wagonjwa. Nani amepatiwa jukumu? Mbona mwambia Mungu aende? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na mimi tumepatiwa hilo jukumu. Nasema si ni mimi na tumepewa. Mbona tunamwambia Mungu endo katende? We are running away from our core responsibility. Twatoroka. Ili kama havikufanyika niseme tulimwomba Mungu, yeye ndiye alichagua. Tunatoroka majukumu.
Tunatoroka life in the name of prayer. Bwana, tulikuomba ukatende. Ngoja Mungu atatenda. Anaweza akasema subiri, tunaanza kumuundia aina za majibu. Hakusema tumuundie majibu. Atakujibu in 4 ways. Yes, wait, persist. Tunamuundia majibu. Muulize Ayubu, alikemewa na hiyo tabia. Mungu, tutapokeaje mazuri alafu tusipokee mabaya? Si alimuundia hizo notes. Mungu akamshukia katika Job 38. Sema Ayubu, yani hekima yangu inatia uchafu. Jifunge kiume, nataka unijibu. Ulikuwa wapi nikiweka misingi ya dunia? Unaweza ukanieleza? Mungu nisamehe. Akaanza kuomba msamaha. Why do you create answers ambazo unaona kabisa responsibility nimepewa nifanye, lakini I must, lazima nitengeneze njia ya kiroho niepuke. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali majukumu tumepewa. Sisi ni wafalme, lazima tuwe tayari kila wakati kukabiliana na kila hali jinsi ilivyo, na Yesu akapate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunasema kwamba na utathibitika katika haki. Ni mimi nijukumike katika haki nimepewa. Ile Romans 5 verse 1 mpaka verse 3 sema tumehesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Hata tunafurahikia katika hilo tumaini ni kwa sababu tumepewa. Kama nimehesabiwa haki, nathamini vipi hiyo haki nimehesabiwa nikaipewa kama urithi pamoja na Yesu Kristo aliye hai? Naithamini vipi? Je, maombi yangu, matendo yangu inaonyesha kwamba nathamini? Mazungumzo yangu inaonyesha kwamba ninathamini? Ufalme wa Mungu uko ndani yetu, uko katikati yetu. Thibitika nami nithibitike. Amen. Hatuna shortcut, haturudi nyuma, ni kujengeka na kuthibitika na kudhihirisha ufalme 24/7 katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna vitu vidogo vidogo lazima vishughulikiwe. Amen. Ndio maana Mfalme Sulemani katika wimbo ulio bora 2:15 anamwambia Mungu, tukamatie mbweha wale wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu yetu, maana imechomoza. Mfalme mzima yuko na jeshi na anamwambia Mungu, njoo nikamatie mbweha. Mfalme mzima yuko na jeshi, anasumbuliwa na watoto wa mbweha. Honestly speaking, yani Ruto aambie Mungu amkamatie wezi, na yuko na polisi, yuko na KDF, yuko na Sweet Games, what, hao wote hawawezi fanya hiyo kazi mpaka another source. Si kuna shida hapo? Yani Mungu atoke juu mbinguni aje mpaka kwa headquarter ya Mfalme Suleiman amwambie wako wapi wale mbweha wadogo wadogo, achukue malaika. Sasa malaika, ende mkakamate mbweha wadogo wadogo, maana mwanajeshi askari wote wa Suleiman wameshindwa na kazi. Ni vitu gani vidogo vidogo ambavyo vinatutatiza tusitumike kama wafalme? Ni nini kinanivuruta mguu nisiinuke kama mfalme? Nini kinanivuruta mguu nisiinuke kama kuhani? Those things must be dealt with, ziondoke. Amen. Amen. Shughulikie. Hii ni personal. Za kwako ushughulikie, za kwangu nishughulikie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akawaambia wale jamaa, sikizeni wapendwa, hauwezi toa kibanzi ama boriti katika jicho la mwenzako, shughulika la kwako kwanza ili uone vizuri. Amen. Ni nini ndani ya kwako, ni nini ndani ya kwangu inanisababisha mimi nisiweze kuutafuta ufalme wa Mungu effectively? Ni nini ndani yangu na ndani yako inanifanya mimi sijakamata hii haki ya authority effectively? Ni nini? Hakuna siku mfalme atasema, unajua mimi langu ni jicho, mimi nafanya kuangalia, kwa sababu ukiongea tu basi ni shida, walalamikiwa wewe. Kwa hivyo mimi kile ambacho nitafanya, mimi langu ni jicho peke yake, nafanya kuviangalia. Wangapi wamesikia statement ama umeongea wewe?
Haya, wangapi wamesikia watu wakisema? Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajaonyesha mikono wamesikiwa wakisema langu ni jicho, sitaki lawama. Mfalme yuko na upanga, lazima lawama itapatikana. Lawama gani? Umeharibu kazi ya shetani, lazima shetani akulalamikie. Amen, haleluya. Langu ni jicho, usiende nami. Nimefanya tu kukwambia tu kidogo, usiende nami. Nisiende nawe wapi? Nimekuja kukwambia tu kitu kadogo ujue, lakini usiende nami. Ni mfalme kweli huyo mtu? Mtu yoyote anayekwambia usiende nami, take this, ni mtumishi wa Herode. Huyu anatoa pressure kwa taya yako. Kwa nini hataki kutajwa? Hutaki kutajwa, usiongee. Amen. Nasikia mama, hutaki kutajwa, funga mdomo. Ukiufungua mdomo, the next minute yamefika wapi? Tezo. Haleluya. Wafalme akitamka neno linahesabika, liko na pawa yake, linasababisha madhara fulani, mambo mazuri ama mabaya. Piga hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo haki hii Mungu anasema ya kwamba ametupatia urithi ambao twapaswa kuutumia vizuri, kudeal na chochote adui anachokitengeneza. Si amesema anaunda silaha, inaenda wapi? Kwako na kwangu. Ninajitayarishaje kuhakikisha ya kwamba hiyo silaha haitafanya kazi kwangu? Waefeso 6:10 ndio anasema ya kwamba be strong in the power of his might, mkaweze kuwa hodari katika uweza na nguvu za nani? Za Mungu. Siwezi kuwa hodari na nguvu katika Kristo Yesu kama sitahusika na maombi na Roho Mtakatifu. I must be very strong in the Lord, not in the religion. Si katika dini, katika Kristo Yesu. Na si katika Kristo Yesu tu, katika uwezo na nguvu zake. Ila amezungumzia katika Waefeso 1 kuanzia ule mstari wa 20 pale, na uweza na nguvu za Kristo Yesu zilizokaa ndani yake mpaka zikamfufua zafanya kazi kwako na kwangu. And that is why Paulo anasema katika mstari ule wa 18, ninawaombea macho ya mioyo yenu ifunguliwe so that you see kile kilichoko ndani. Amen. Ukiona hakuna chance ya mchezo mahali popote. Amen. Kwa nini Mungu anatupatia urithi? Kwa nini upewe urithi wewe? Kwa nini mimi nipatiwe urithi? Haleluya. Kama hatujui, then tunastahili tupatiwe urithi, si uchukuliwe na mwenyewe. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Umetengeneza chakula kizuri, umempatia mtoto, anachukua kiangusha angusha tu. Wewe unafanyaje? Inaonekana hauna njaa eh? Haya, unachukua mwingine anararua hiyo chakula, chukueni chakula mkule, alafu yuanza kulia, akipewa hali. Ushaona watoto aina hiyo eh? Mwisho wa siku kiboko, alafu anabaki njaa, imeliwa na mwingine. Unakumbuka wale mabraza wawili Luka 15, mmoja akapotea kwa sababu alienda mbali, mwingine akapotea akiwa wapi? Hapo nyumbani. Aliyebaki nyumbani, shida ilikuwa nini? Hajui kuitisha. Si hajui kuitisha, hajui kuitisha. Mwenzake akasema nipatie urithi wangu, shika na wewe Shika, hata kama hukuitisha shika. Maana maandiko yanasema wote si walipewa, lakini aliyebaki kwa maana alivyoona viko hapo akanyamaza zi. Alafu mwisho wake, baba wewe ni mbaya, you are unfair. Wachinjia mtu ng'ombe analiharibu. Mimi sijaiharibu, lakini salipewa. Hatuambiwi alipeleka wapi. Hiyo tusianze kuchimba chimba hapo. Hatuambiwi alipeleka wapi. Maana baba kama aliwapatia kila mtu share yake, alibaki na ile kidogo ya kumsafisha yeye mwenyewe. Alafu jamaa anatokezea, hujanipea chochote. Si ashamtukana baba? Shamtusi kabisa. Kila alichompea hakukiona kiwa na thamani. Na Mungu ametupatia urithi. Do we count the value ya huo urithi? Anayepatiwa urithi huwa ni nani? Ni mwana. Sasa kama Mungu anasema hiyo verse 17, na huu ndio urithi unaotoka kwangu mimi. Gani? Hukumu kila ulimi unaoinuka juu yako. Wewe ni mwana katika huu ufalme. Ndio maana tuutafuta ufalme, maana ni urithi wetu. Amen. Sisi ni wafalme. Namba 2, sisi ni nani? Ni wana warithi wa huo ufalme. Ndiposa hata Yesu anasema mimi na wewe si jamani tumepatiwa sote. Kama hujajua hiyo, Waefeso ngapi? 2:6. Sisi tumekaa na Yesu. Hebu tuangalie hiyo verse. Waefeso 2:6 anasema na akatufufua pamoja na yeye, akatuketisha pamoja na yeye. What? Kama tumefufuliwa pamoja na Kristo Yesu na akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Yesu yuko hapa na mimi niko hapa. Alafu maandiko yanasema sote tuwarithi pamoja na Yesu. Ile Galatia 3:29, tuwarithi sote. Alafu Efeso 1:23 anasemaje? Na 23, 2 na 23, akavitia vyote chini ya miguu yake. Nani? Yesu. Kwa sababu ya wewe na mimi. So mahali tumekaa, tumeweka miguu hapa, Yesu naye miguu yake iko hapo. Vyote viko wapi? Hapa. Isaiah 66 verse 1 yasemaje? Na mbingu ni kiti changu cha enzi, na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Hivyo miguu Yesu iko hapa duniani, alafu wewe nawe miguu yako imekanyaga wapi? Hapa. Tumekalia wapi? Kutoka juu heaven mpaka duniani. Tumekanyaga na Yesu. Na vyote viko hapa miguuni. Kwa nini katapetape kwa waombezi kuvitafuta na viko hapa? Si ninyoshe mkono niokote? Si viko hapa miguuni pa Yesu? Si tumeshikana naye hapa? Kinachonishinda mimi mrithi pamoja na Yesu, nisinyoshe mkono nikachukua hapa ni kitu gani? Bwana hujanitendea. Ndio maana tunaweka ahadi ambazo hazieleweki. Maana mtu anaweza kosa kujielewa. Bwana ukiniponya hakika nitachinja ng'ombe kubwa, nitatengeneza sherehe. Yaani unamwahidi Mungu ati Mungu ukiniponya. Alisema nilikuponya kitambo, hiyo ahadi wapeleka wapi? Hicho kiapo chako unakipeleka wapi? Hiyo hata unaifanya wampelekea nani? Nilikuponya kitambo. Reason, nimestruggle, nimeomba, sipati jibu. Nilisikia kuna mmoja alisema, nilimwambia Mungu ukiniponya hakika yake nitatengeneza sherehe, na akapata kweli hiyo kazi, ama akapata kweli, akapona kweli, akatengeneza sherehe. Sasa ni mzima. Hata na mimi nami naigiza hilo ombi, Baba, katika jina la Yesu ukinitendea Bwana, nikienda Saudia na kurudi nitachinja ng'ombe kubwa, nitakula na marafiki. Baba, katika jina la Yesu. Baba, na yule ambaye amenionea ninamkamata, ninamchinja chinja, ninamkatakata, ninamtupa kwenye shimo, namzika, namfunika katika jina la Yesu. Sasa Mungu anaangalia wewe na Yesu, nimewapa urithi wenu, ufalme ni wenu, nguvu nimewapea, kila kitu unachohitaji nimeweka miguuni pa Yesu. Nyosha mkono uchukue. Mungu you are unfair. Ulibariki wengine. I wish I was born in America.
That's why mtu apate nafasi hapa ende USA, harudi hapa. Nirudi Ganze mimi. Nimepata chance kama hiyo. He he. Ile siku nitaomoka akisirudi Ganze. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Mungu uko na agenda na wewe Ganze. Sasa utaomokaje wewe? Utaomoka uifanye agenda ya Mungu hapa Ganze. Uimalize alafu uende kule kwingine ataka kukutuma. Amen. Kila kitu hapa. My question is, nitafanyaje ili niname? Maana viko hapo miguuni, asema kila kitu minus nothing viko hapo. Niname, nichukue, nitumie. Ule baba alisemaje? Kila kitu nilicho changu ni chako. Sasa Yesu, kama ni vyangu, mbona siko navyo hivyo vitu vizuri vizuri? Ha? Mbona siko navyo? Nachukuaje? Namwangalia Yesu. Yesu hata amerelax. Wacha kupatia gomba. Kaangalia vizuri siku Yesu alichukuliwa pale Gethsemane, akapelekwa mbele za kina Kaisari na wale wengine wote, wakubwa wa dini na wengine wote. Kuna statements Yesu hakuzijibu, zilitolewa na wale wakubwa wote. Lakini walipotamka statement iliyogusiana na ufalme, Yesu alifungua mdomo na akajibu. Enda ukafanye study yako. Hiyo ni assignment ya kwako. Mahali waliongea chochote hakilingani na ufalme wa Mungu, alinyamaza zi. Amen. Lakini walipotaja kuhusu ufalme, so hivyo wanavyosema ndivyo. Amen. Maombi yako kama priority sile Matthew 6 verse 33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake zote. Wakimbiliana surwa badala ya ngoma yenyewe. My friend, mbingu inakuangalia tu. Unasukuma maombi vizuri kabisa, sikatai. Ushafunga vizuri, hata kama wiki ijayo tutaomba, wewe hata hufikiri mara mbili, hiyo ni fasting mara moja, haujafikiria hata kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepatiwa uwezo na mamlaka ya kiufalme. Huu ufalme tuufanye uwe dhahiri ndani ya maisha yetu, kuanzia nyumbani, mitaani, every circle yoyote ulio nayo, make the kingdom of God a reality. Ifanye iwe dhahiri. Kuwa na lengo la kudhihirisha ufalme wa Mungu mahala popote, dakika yoyote. Katika maombi yako, enda angalia hiyo gauge, percentage imelalia wapi. Kama maombi yamejaa, Mungu nipe, na ukipima ni mambo ya kukula, kunywa, kulala vizuri na kucheka vizuri, enda badilisha hiyo list, squeeze, ongeza percentage kubwa iwe ya ufalme. Amen. That's why Paulo katika vitabu zake zote utampata, ninawakumbuka imani yenu, ninawakumbuka, Mungu awabariki na upendo wenu mkaimarike. Yani anawakumbuka katika mambo ya kuimarika kiimani, kuimarika katika ufalme. It's about the kingdom. Imebeba kila kitu. Tuko na uwezo na mamlaka. Langu ni kutafuta kujua ni wapi kuna kitu kinacholeta slow down ya uwezo na nguvu za Mungu ndani ya maisha yangu mimi, nisiwe makini kuhakikishia ufalme wa Mungu unafanya kazi. Ni vitu gani vidogo vidogo vinifanye mimi nisitumike kama mfalme, nisitumike katika mapenzi ya Mungu? Ni kitu gani ndani yangu? Wewe unaoangalia kwako, ni kitu gani ndani ya kwako? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari pale nimeanza kujiuliza maswali mengi sana. Vile nilitaja juzi hapa. Nafikiri katika Ufunuo, pia malizia na mstari ufanye assignment ya kwako na wewe. Ufunuo 3 mstari ule wa 8. Yesu analiambia kanisa, kuna kanisa pale, anasema na nimeweka mlango wazi mbele yako na hakuna mtu atakayeufunga. Umepata?
Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Alafu very interesting, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Umelitunza neno la Bwana, that's okay. Hujalikana jina la Yesu, that's fine. Amen. Nikuulize hivi, uko na ombi, umesema Mungu nifungulie mlango. Ushaiomba Mungu akufungulie mlango na ukafunguka? Bwana Yesu asifiwe. Mungu naomba unifungulie mlango. Naomba mlango upi? Maana anasema nishauweka tayari mlango wazi. Twapenda kutoroka majukumu wapendwa. Doors are always open. Iko wazi. Niko na shida na kilichoko katikati yangu mimi na ule mlango pale. Huenda kuna mlima umewekwa hapa. Jamaa amekuja, amesikia kwamba mlango nimefunguliwa, analeta tripa zake 10, anaweka maram hapo na anaweka maoil ya kuteleza, usipitike hapo. Mlima wataka kushughulikiwa, ama kumechimbwa bonde lataka kushughulikiwa, si mlango. Adui ametuchezea. Unaona, we, ni mlango ulifungwa, kumbe si mlango. Wangana mlango wachoka miaka yote na Mungu alifungua kitambo. Kwa mfano kama mlango wa biashara, nani anazuiliwa kufanya biashara hapa? Honestly, tuambiane ukweli. Nani anazuiliwa kufanya biashara hapa? Kunaye? Nani anazuiliwa hapa kufuga mifugo yote? Si nafasi yako. Kupenda kwako, unaweza kuwa nafasi lakini hupendi. True or false? That means milango iko wazi. Kati ya mimi na ule mlango kuna nini hapa katikati? Nini kinanizuia hapo katikati? Nitoke hapo narudi hapa kwangu. Nimefungwa ama nimejifunga? Wangapi washachunga mbuzi hapa? Ushachunga mbuzi eh? Ukazifunga mahali. Alafu ukapata zingine zimekula kamoja kamezunguka nini? Huo mti nayo kamba paka kabaki hapo. Kanalia hapo, hakakushiba, hakakula chochote. Kwa sababu kama kamejisokota hapo. How many Christians today wamejisokota namna hiyo? Mungu nifungulie mlango. Shida si mlango, ni mguu umefungwa hapo. Na umejilingalinga mwenyewe. Identify ile hoja unayopambana nayo. I'm saying this mchana wa leo tunapoenda kuomba. Naomba hivi. Kile kitu ambacho umechomeka ndani katika maombi, tafuta. Ni mguu wako, ni wewe umejisokota, haumuvi. Wataka usaidizi ufunguliwe. Amen. Ama ni mwingine amekuja kukusokotesha akakufungia hapo, then you can't move because the door 100% iko wazi. Aidha nimefungwa ama nimejifunga, ama niko huru, lakini katikati kuna mlima umewekwa hapo. Na Yesu hakusema nimekuwekea mlima hapa, mlango uko wazi, kwa sababu jawabu la mlima Yesu alipeana. Ama hakupeana? Sasa alipeana. Milima ifanywe nini? Ha? Nani anahamisha milima? Amen. Hapo tumekombolewa. Hallelujah. Kama kuna mlima ni mimi ni uondoe kwa neema yake. Bwana naomba kaniondolee milima ipi? Bwana nitie nguvu nipande milima ipi? Utatunga wimbo sema Bwana nipandishe milima yote. Hakupandishi. Alisema ondoa. Hata ukisema aje afanye yeye. Authority ya mfalme umepewa wewe na mimi. We must effectively do kazi yetu ya kiufalme. Mpaka shetani asikie kuna wafalme waliozaliwa Ganze, wanaweka utofauti Ganze na ndani ya nyumba na jamii, maana wamejua nafasi yao, wanaitekeleza katika jina la Yesu. Nawe ukisimama ukisema, ewe roho wa ugonjwa ulikuwa ndani ya mababu na mababu, hapa ni no go zone. Walikuwa wao, sio mimi na kizazi changu. In Jesus name. Unaipiga break. You are the king in office, si wao. Tukaambia mzee mmoja hivi, anasema mimi nilikuwa na fura miguu, nikasema ni elephantiasis kwa sababu ukoo wetu uko na elephantiasis, hiyo matende. Nikamuuliza, huu ugonjwa unaletwa na nini? But huu ugonjwa unasababishwa na nini? Ni umbu. Sasa kama unasababishwa na umbu, kwa nini useme ugonjwa huu wa matende ni wa ukoo wetu? Kwa hivyo hao umbu wako very special, wanajua ukoo wenu, wapasha, wanawauma hivi. Yaani hao umbu wako very specific, wanatafuta ukoo wako peke yake, waume huo ukoo wa kwako, waweke ugonjwa wa matende, ndiposa unasema ni wakwe ukoo wetu. Nani alikupea? Tumepatiwa urithi wa uzima, lakini what do we confess? Mfalme atainuka atasimama. Yes, nimeutafuta ufalme, na ufalme unasema ya kwamba uzima tele tele. Yes, therefore katika jina la Yesu magonjwa yote yaitwe ya ukoo, yaitwe ya Ganze, yaitwe ya Msungwini, kwa jina la Yesu hapa ni no go zone in Jesus name. Nje, kanyaga nje naona haraka. Sauti ya mfalme iko wapi? Sauti ya mfalme iko wapi? Huo ukoo wetu vijana wengi ni wezi. Kwa hivyo unakubali vijana ni wezi, nawe ni mfalme. Toa neno, pindua anga katika jina la Yesu. Pindua. Haleluya.
Amen.
Wacha kukapinduke mambo kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Mfalme Herode anakutafuta ukubali, useme ni hivyo, ni vya ukoo wetu. Atakuongelesha useme ni ukoo wetu, ndivyo ulivyo. The moment ukisema ndivyo alivyo, ni ukoo wetu, kwisha. Hauwezi toa hiyo kitu mpaka utapike hiyo kitu itoke nje. Kila mikosi yote ambayo unasema ndivyo ilivyo haiondoki mpaka ile siku utangue. Rudisha neno la kiufalme. Wewe ndio mwenye kutoa hukumu ya kufuta hayo. Kwa nini uyakubali? Huu mguu wangu basi nitakufa nao. Kukaja mabishop wote ambao wakikohoa anointing inashuka moto kutoka juu mbinguni. Unasikia hauponi, wafa nao. Unajua ikifika wakati wa baridi lazima hii jambo linipate Bwana. So lazima unajua pole, wabaki hivyo. Maana urithi wako unasema ya kwamba umeweka rubber stamp, silaha ya adui anayetumia hali ya anga kama silaha kinyume na wewe, na unakubaliana naye. Ukiona pattern unajua ho, kumbe hii pattern inajileta naye, kuna hukumu ya adui hapa. Pambana nayo, ng'oa, usisubiri mpaka uanze kuambia watu hali ya kwetu, hali ya kwangu. Unajua hii ni hali yangu, hii ni hali yangu. Wewe ni mfalme kweli? You are a slave. Ni mtumwa, na mtumwa atabakia kwa mtumwa mpaka ile siku iliyokubalika na Bwana atakaosema nao haki yetu. Amen. Anakuwa jenzi katika barabara za mbinguni. Za hapa Kenya ni za lami, utawakisha magurudumu hapo. Za mbinguni ni dhahabu kila mahali, hakuna mahali pa kuwakisha taya, my friend. Anasema hapa uwakishi taya, eleza mambo yako upewe haki yako. Ni ueleze, si uwakishe taya. Haleluya. Kaa chini, chora nyumba yangu Bwana, nataka kueleza mambo yangu, nataka haki ya kwangu katika jina la Yesu. Mbingu itaachilia. Amen. Tukiwa kule nje kule, hizo ma statements, huko kwetu ndivyo tulivyo. Yaani nasikia kuchukua sasa kuombea, alafu una confess ya kwa ndivyo mlivyo. Unasikia kushika mtu mwinue hivi, sema toa hiyo statement kwa mdomo wako.
The first day, second day, wiki tatu. Unajua huko kwetu, we sikiza hivi. Si umekuja hapa, si umekuokoka? Hiyo statement si ya mtu wa kuokoka. Kama huna haja ya unaokoka, hebu jieleze vizuri. Umemuona Yesu ama ni vipi? Nimemwona Yesu. Aya, ugonjwa nenda. In Jesus. Ninaishanga hivyo. Amen. Na wanakuwa huru. Hello. Usipoteze pafu zako asena na mtu ambaye anasema kwetu hii hali ndivyo ilivyo. Funga chapa, asante. Barikiwa, sasa mbarikiwa, nenda zako kabisa. Siwezi umiza pafu zangu. Katika jina la Yesu ninaachilia moto. Na mtu anasema kwetu ndivyo tulivyo. Yani,
Lakini pastor,
yes. Utanilipa?
nitakulipa nikwambie, si umekuwa mwalimu, si unajua kukopi. Watoto kuna wale hawasomi wanakopi wenyewe wenzao. Kusema andika kitu fulani, yeye anafanya hivi anakopi. Sasa sisi wengi haswa saa hii ni ung'ang'ane kututoa katika upande wa kukopi. Watu wengi hata Wakristo wanakopi. Si umesikia hilo neno umeongea hapa?
Yes.
Tunalo sana la kusema Mungu akuponye. Hatujui kusema nimefika hapa katika jina la Yesu pona. Hiyo hata wenzangu hawataki kukubali, lakini maombi tulikuwa tunaomba ni hayo.
Kuna mapungufu hapo.
Sasa nimeisikia leo na wewe. Kukombolewa.
Amen.
Hatutaki kutumia ni mimi, tunaweka Mungu. Kwa hivyo usipopona ni Mungu akukuponya.
Akupona.
Sasa hilo umetulipa. Sasa hili nalo ni kwetu, usichoke nalo, maana watu ni wakukopi. Leo tumeonja kukopi, kukopi.
Amen.
Mtu anaweza kuambia habari ya kwao na hao watu wanataja wa kwao, hata hawa hakuwaona.
Hakuwaona.
Hakuwaona tu, lakini amesikia. Lakini sasa hapo tu.
Amen.
Hii ni ugonjwa wa kikwetu. Na ni kikwao hakuona. Kwa hivyo sasa wewe ng'ang'aneni na kutoa huko. Sisi ni watu wa kukopi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Asena amejibu ile kwa nimelenga hapa. Kuna vitu tunatoa na Mungu anatuwezesha kuzitoa. Amen. Tumeviona kwa ground na ni mambo ambayo hayako sawa. Tumezoea kuigiza watu. Unaenda kwa kesho unasikia watu wanaomba. Sema, sasa ninaomba nini? Ile kwa anasema huna agenda. So, anaombaje? Baba katika jina la Yesu. Yule mtu pale nyumbani. Na anaigiza Baba katika jina la Yesu. Sentensi ya kwanza anachukua anabandika kwake. Ya pili anachukua anabandika kwake. Yaani hana la kuomba, anachukua ya mwingine akibandika. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umelenga ni hapa. Wewe uko na mamlaka. Amen. Njoo hapa kidogo. Onyesha kitu hapa, nataka tuombe. Kuna kitu nataka tuombe hapa. Njoo ni wawili. Njoo hapa. Sasa huyu amesimama hapa. Okay. Yuko hapa. Sema tu hapa hivi. Hapa hivi. Huyu nataka kumtuma. Sawa sawa. Nenda ukamponye huyu. Amen. Sawa sawa. Sasa huyu akifika hapa anawekelea mkono huyu hapa, alafu ananiangalia mimi, njoo mponye. Huo ndio Ukristo tuko nao. Are you getting that? Ushaiona mwalimu yuko darasani ameweka blackboard alafu anamuita Nancy Macharia. Njoo, hawa watoto hawasikii. Njoo. Nafundishaje hii biology hapa? Ushaona mwalimu anafanya kitu kama hiyo? Ama daktari hospitalini anapigia simu lecturer wake, sasa yuko na malaria hapa, suje mwekee dawa. Asante. Ushapata mambo kama hayo? Bwana Yesu asifiwe. Akitokelezea hapa, sema okay, asante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, deal na ugonjwa, wachana na mtu. Amen. Lakini mara nyingi tunachanganya mtu na ugonjwa. Ninamkamata, ninamsagasaga, neno lako ni nyundo, ninamponda ponda. Wamepondwa pondwa wengi. Maombi yangu ni kwamba ile neema ya ujasiri na uwezo katika Kristo Yesu ianze kufanya kazi. Usiwe na hofu, kwa sababu roho yule aliyekuwa katika Kristo Yesu yuko ndani yako na yuko na ndani yangu. Sote tumepewa urithi. We have the power to condemn anything that is not right against our lives. Amen.
Tufanye mfano wa kitu alafu tuombe. Yeah? Fanya hivi. Hukumu ni tamko mtu ameapa. Hukumu ni tamko la mtu ameapa kinyume cha mtu mwingine. Hiyo ndio hukumu. Anaitunga katika moyo wake, aizungumze juu yako. Aidha umeisikia ama hujawahi sikia. Unaweza ukaitambua kwa marudio ya matukio fulani uyaonayo, ukatambua kuna hukumu imesimama. Sawa? Kwa nini ikifika mwezi wa 8 nasemekana wenda wazimu akili za ruka sana mwezi wa 8? Unasikia kitu kama hiyo eh? That demon iko very active mwezi wa 8. That is a judgment iko kwa land. That particular time kuna sadaka inapeanwa huko na wote wanakuwa aggressive, wanakuwa na ukali mwingi wakati huo. Why? Kitu chochote kinachojirudia rudia ambacho si kizuri ni ishara ya kwamba kuna hukumu imesimama. Mbona ikifika kila siku saa 9 usiku tumbo yangu inauma? Sushike mita. Kuna nini? Kuna hukumu ya neno ambalo limetamkwa kinyume chako juu ya tumbo lako. Kwa jina la Yesu, mimi ni mzima. Hivyo kila hukumu yote, kiapo chochote, maneno yoyote yaliyonenwa, yanayonenwa kinyume na tumbo la kwangu mimi, kwa jina la Yesu vifutike na viondoke. Sehemu yangu ni uzima teletele in Jesus name. Nyamaza ewe maumivu na usirudi tena. Uko na dakika ngapi kufanya maneno kama hayo? Hata nusu dakika, isn't it? Ni mambo ya wewe na mimi kukubali ule uwezo tuweke into practice. Amen. Na tutaanza kuona mambo tofauti. Naongea hivi kwa sababu tutakuchukua tukupeleke Kakanjuni, Takaungu, Mavueni. Amen. Na mtu atakuja hapa akupatie corporate ya yale unayoyapitia wewe. Utamsaidia vipi? Utaanzia wapi? Amen. We have the answer. Amen. Na hilo jibu liko katika uwezo na nguvu ya jina la Yesu Kristo. Hebu unda hilo ombi. Kinyume cha kila hukumu yoyote, tengeneza tu wewe hapa. Nataka kuachilia neema ambayo utatembea nayo, itatibua mambo ndani ya kwako. Hallelujah. Ama huamini mikono yako inaweza ikafanya maneno? Hauamini? Nasema naachilia neema hapa ambapo yaenda tibua vitu ndani ya kwako katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu. Hii neema lazima ikadhihirike. Lakini je, utachukua hatua? Hallelujah. Our God is so faithful. Yesu akasema utafuteni ufalme wa Mungu. Kwa nini? Sisi ni wafalme makuhani. Sisi ni wana tena warithi. Akatupatia haki number 1, power and authority iko mikononi mwetu. Tusiwe na hofu, tusiwe na shaka. Tutumie urithi wetu vizuri. Naye Mungu utukufu wake unaenda kuonekana katika jina la Yesu. Sinua mikono yako mbele za Bwana. Sema tu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunifanya mfalme kuhani na kunifanya mwana, ukanipatia urithi. Asante Yesu. Na kuanzia sasa kila mashtaka na mahukumu ya adui kinyume na mimi ninayafuta katika jina la Yesu. Ninadai uzima teletele, baraka zote za Abrahamu katika maisha yangu. Tufungue kinywa chako, mwambie Bwana jambo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Mara nyingi Bwana tumeweza kutumia mawazo yetu na nia zetu katika hali ya ndivyo visivyo, Lakini neno lako liko dhahiri na liko wazi. Umetupea uwezo na mamlaka, maana umeturithisha ufalme ulio hai katika maisha yetu, ukatufanya wafalme, uzao wa ufalme wa makuhani, ili ya kwamba makusudi na malengo yako yatimie ndani ya maishani mwetu. Bwana, tazama mfalme, mchana wa leo, chochote kilichoko ndani yetu ambacho kinatutatiza, kutusababisha tusio na ujasiri na uhodari wa kiufalme, ukuhani katika maisha yetu, Bwana Yesu, tunaomba tusamehe, ututakase, tusafishe, tutie nguvu, tuhuishe kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni asante Baba kwa neema na rehema zako juu ya kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu, na ya kwamba Bwana hukutupatia roho wa uoga, bali ukatupatia roho wa ujasiri na nguvu. Hivyo mchana wa leo katika jina la Yesu naachilia neema yako Bwana kwa kila mmoja mfalme, ikasababisha uvuvio wa utendakazi wa uweza wako katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ya utendakazi ya uweza wako wa Roho Mtakatifu kule nyumbani, kwenye biashara, kwenye majiani, kwenye vikao, kazini, katika jina la Yesu. Neema yako ya kipekee ikazalishe matunda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila hila za uongo wa shetani unazipinga kwa damu ya Yesu. Watangaza ufalme wako, watangaza utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa na utukufu Bwana, tunakupenda Yesu.